Kwa majina naitwa Sheikh Yusuf Ahmadi Samigwa kwa maana ya nasaba yangu, lakini cheo changu kwa hali ya kawaida ukiwacha ushekhe kwa lugha na kwa maana mimi ni kadhi wa wilaya ya Kilosa katika masala ya mirathi, ndoa, mali wakfu la amana na mambo mengineyo.
Sawa, kwa sisi mtazamaji, kwa sisi tusiokuwa Waislamu, unaposikia neno kadhi maana yake ni kwamba
Kwa asiyekuwa Muislamu, neno kadhi kweli ni neno la Kiarabu lenye maana kwamba ni hakimu, Ni hakimu, ni hakimu katika idara au katika dini ya Kiislamu.
hakimu.
Kwa lugha kinaitwa hakimu.
Asante. Asante. Katika shughuli hii mahubiri mengi ambayo mmetoa, mmegusia sana kwenye swala zima la maendeleo ya jamii, masuala ya mmomonyoko wa maadili. Unafikiri ni kwa nini mahubiri yamelenga huko kwa kiasi kikubwa sana?
Ni kweli yamelenga hivyo kutokamana na ulimwengu jinsi tulivyo ulipofika na binadamu tulipofikisha mpaka sasa hivi ukilinganisha na zama zilizotangulia, kwa sababu hakuna miko, usikivu umekuwa mchache uko chini. Kwa hivyo kutokuwepo na miko, neno kwamba huu ni mwiko, hili ni mwiko, limesababisha kwamba sasa globalization, utandawazi kuwa na nafasi hata katika jambo ambalo kwamba lisikuwa sahihi likaonekana lina maana. Kwa hivyo kama viongozi wa dini tukaona kwamba sasa kuna haja ya kuweka urutubisho wa ardhi kwa kusimamia watu wamtambue Mungu, lakini wajue kwamba pia katika ulimwengu huu tuishi kwa kanuni.
Amin.
Naam.
Nashukuru sana kwa nafasi yako.
Asante, nashukuru na mimi kupewa nafasi hii.
Amina, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Sote pamoja.
Amina, amina.
Na chombo hichi nacho tunaombea uadilifu pia katika kazi.
Amina.
Ili watu wazidi kupata faida na chombo hiki.
Amina.
Asanteni.
Mtazamaji, bado niko hapa eneo la tukio, naendelea kuzungumza na viongozi kadha wa kadha, na kama ambavyo naendelea kupata ujumbe huu, ni maneno mazito sana ambayo wameyazungumza hapa.